Saitani.
Saitani anamaanisha nini? Accuser, mshtaki.
Mm. Mm.
Sasa malaika huchukua mwili wowote kulingana na majukumu ambayo yako mbele yake.
Mhm. Mm. Yes.
Anaweza badilisha fomu yoyote kulingana na majukumu ambayo yako mbele yake.
Mm. Mm.
Na mfano wa malaika ambao wanaonekana, kwa mfano nimekuambia kwamba kulikuwa na malaika wangapi? Watatu.
Watatu.
Malaika wa kwanza ni Michael. Michael kazi yake ni warfare ama vita.
Mhm.
Wakati wote ambapo uko katika dhoruba, uko katika vita vya rohoni, anayeshughulika na mambo ya kupigana vita sasa kwa niaba yako ni malaika Michael.
Ndio. Ni malaika Michael.
Naam. Malaika wa pili ni Gabriel.
Okay.
Gabriel ni messenger.
Yes.
Kazi yake ni kuleta ujumbe.
Yes.
Anakuja anakuletea taarifa, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi.
Huyu ndiye alitumwa kwa Maria, ndio.
Huyu ndiye alitumwa hata kwa Maria. Naam. Na pia akatumwa kwa nani?
Mm.
Kwa Zakaria.
Yes.
Yes.
Ehe.
Na sio yeye peke yake, kuna watu wengi, hata wakati ule mwingine hata Yusufu pia akatumiwa bado huyu malaika bado. Huyu kazi yake tu ni mawasiliano tu.
Mhm.
Ni kama katika department kama ya nchi ya Kenya.
Mm.
Department kuna idara ambayo kazi yake tu ni mawasiliano. Haina kitu kingine inafanya.
Mm. Mm.
Kuna idara ambayo kazi yake ni ulinzi, defense. Hiyo kazi yake ni to defend.
Mm. Mhm.
Utapata Ministry of Defense imejifanya inafanya communication.
Hapana.
Hautapata hivyo, hapana.
Mm.
Wao wako kwa defense na wamebaki huko huko.
Yes.
Vile vile katika ulimwengu, unajua kile ambacho system ambazo ziko hapa duniani wanaiga system ambazo zinafanyika katika ulimwengu wa roho na zile ambazo Mungu alicreate.
Mm. Yeah. Ndio.
Ndio unaona wanatumia, na ndipo unapata katika kila nchi, hata katiba zao hakuna wakili ambaye amejua sheria ambaye hajui Biblia.
Yeah. Mm. Ala.
Hakuna.
Ehe.
Makosa tu ni kwamba wanaelewa Biblia vile wanataka, wanainterpret vile wanataka ili suit mambo yao, lakini wanaelewa Biblia kwa sababu sheria zote zimetolewa kulingana na format ya Biblia na mambo ya Biblia, mchakato wa Biblia.
Mm. Okay. Wanaelewa Biblia. Mm. Mm. Mhm.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Mm.
Kwa hivyo unapata kwamba kuna malaika ambao wanaonekana na macho, kuna malaika wengine hawaonekani na macho.
Mm. Yes. Yeah. Mm.
Wacha niseme kwa mfano wale ambao wanaonekana na macho, watu pia huwa ni malaika.
Mhm. Ndio.
Na Biblia inasema kitabu cha Waebrania kwamba tusikose kuwafurahisha wageni, maana kwa njia kama hiyo tuna entertain malaika pasipo kujua.
Mhm.
Kwa hivyo unapata kwamba malaika pia wanakuja kwa mfano wa nani?
Mhm.
Wa watu.
Wa watu. Ndio.
Hiyo ni malaika amejiconvert akawa kwa mfano wa mwanadamu.
Mm.
Nataka kupeana mfano mwingine hapa.
Ndio.
Unaposoma Biblia mahali ambapo inaongea kuhusu wana wa Mungu, ukisikia tu mahali popote the sons of, Biblia inaongea kuhusu sons of God, sons of God, wana wa Mungu, wana wa Mungu, mara kwa mara ilikuwa inatumika katika Agano la Kale.
Yes. Mm. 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 Mhm.
Wana wa Mungu ni malaika ambao wako fallen, wale ambao waliasi mbinguni wakatupwa hapa duniani.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mhm.
Sasa ni malaika, lakini sasa malaika wa uasi, malaika wa uovu. Na ndiposa tulisema pale mwanzo tulipoanza kwamba kila mtu either uko na malaika ama uko na nani?
Mm. Yeah.
Na pepo.
Mm.
Pepo ni malaika walioasi.
Ndio.
Walipoasi hao sasa wakakuwa wabaya, ndio wanaitwa nani? Pepo.
Mm.
Lakini kuna malaika wazuri ambao bado wanahudumu na wako wangali mpaka saa hizi.
Mhm.
Sasa katika Agano la Kale, kwa sababu malaika ni roho na roho anaweza kujibadilisha katika fomu yoyote, Biblia inasema kwamba kuna wakati malaika walioasi ambao Biblia inawaita wana wa Mungu.
Yes. Mm. Mhm.
Kwa nini anawaita wana wa Mungu? Maana yeye ndiye aliwaumba.
Mhm.
Katika utafsiri wa Biblia hakukuwa na jina lingine ambalo lingepewa hao kama kuitwa malaika wa giza ama shetani.
Mhm. Mm.
Walikuwa wanaitwa tu wana wa Mungu, maana wanadamu waliojua ni wana wa Mungu, maana walikuwa wanatoka mbinguni, wana fall. Kwa hivyo akaona kwamba hao ni wana wa Mungu.
Mm. Ndio.
Sasa hao wana wa Mungu ni wale fallen angels.
Mm.
Waliona kwa hivyo hapo ndio sasa nataka watu waelewe. Watu wanadamu mko sura nzuri kuliko shetani. Mpaka shetani anashangaanga na nyinyi.
Mhm.
Wakati mnaona kwamba nyinyi ni sura nzuri kuliko malaika, wanashangaa.
Yes.
Biblia inasema kwamba hao fallen angel ambao ni malaika walianguka, walioasi, waliangalia wakaona watoto wa dunia hii walikuwa warembo sana.
Mhm. Mm. Mhm. Wow. Yaani sisi ni warembo mpaka kuliko malaika.
Ehe, mpaka wakaamua wakuje walale nao, wazae nao.
Hey! Wewe.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Kwa hivyo mambo tunaongea hapa ni Biblia.
Ndio. Yes.
Ukisoma Mwanzo sura ya 6 hata kuanzia mstari wa 2 pale itakwambia pale.
Mm.
Biblia inasema kwamba walikuwa wanakuja wanalala, labda nisome ama.
Tusome, wacha tuende kwa maandiko. Mtu asisikie kitu ashangae, na hiyo ni nini pastor ametaja?
Na hiyo pasa anaongea nini, mambo gani hayo? Ati malaika analala na mwanadamu.
Mm.
Ehe.
Mwanzo 6. Hiyo ni Genesis.
Naam. Chapter 6 verse 2 inasema namna gani?
Mhm. The sons of God saw that the daughters of men were beautiful, and they married any of them they chose.
Inasema kwamba wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, Wakajitwalia wake wowote waliomchagua.
Yeah. Mm. Ndio. Mm. Ndio hiyo.
Sasa kile kilikuwa kinafanyika ni hiki, walikuwa wanakuja wanalala na hawa wanadamu.
Mm. Mm.
Malaika huyu malaika wa giza anabadilisha mwili wake, sura yake inakuwa ya mwanadamu, kisha baadaye wanakuja wanalala na mwanadamu.
Mm. Ndio. Mm.
Na because hao ni malaika ambao akili yao ni intelligent yao iko juu kwa sababu ni maroho, walipokuwa wanalala na mwanadamu walikuwa wanazaa watoto ambao wanakaa a little bit superior kuliko watoto wa kawaida.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Wow.
Na hawa watoto ambao walikuwa wanazaa nao wengi walikuwa hata wakubwa kwa mwili kuliko wengine, na ndio wanaitwa majitu katika Biblia.
Wow. All right. Hey.
Sasa kuanzia leo ukisikia jitu kwa Biblia kama akina Goliath, Anaphilis, watu kama akina Anak, wana wa Anak, wale ambao walikuwa kule Kanani, ambao wajasusi walikuwa wanasema hiyo nchi imejaa majitu, imejaa wana wa Anaki.
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa ukisikia wa maanaki au majitu ni breed kati ya mwanadamu na malaika walioasi.
Ndio. Na malaika.
Inakuwa basi wote ni wabaya, lakini sasa wako na strength, wako na power na nguvu kuliko za kawaida, maana breed yao, DNA yao ni ya malaika na mwanadamu.
Okay. Eh. Eh. Mm. Mhm. Mm.